Kwa siku ya leo nimekuja na mafundisho yanayosema ya kwamba kwa nini ndani ya wachungaji wengi kuna ugomvi? Kwa nini ndani ya wachungaji wengi kuna vita? Kwa nini ndani ya wachungaji wengi kuna malumbano? Kwa nini ndani ya wachungaji wengi hakuna upendo? Ni kwa sababu kuna wachungaji walioinuliwa na Ibilisi Shetani, kuna wachungaji walioinuliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wachungaji walioinuliwa na Shetani ni wale wanaopenda kukaa kwa viti vya mbele, ni wale wanaopenda kujisifu, ni wale wanaopenda ugomvi sana. Wachungaji walioitwa na Mungu aliye juu mbinguni ni wale wanaopenda kunyenyekea, ni wale wanaopenda kuwa na upendo, ni wale wanaopenda kubeba mizigo ya watu wengine. Lakini wote wanaitwa wachungaji. Ujue ya kwamba Mungu wako sio Mungu wao. Na mambo hayo yote ya matengano, ya ugomvi, ni kwa sababu wengi wanapenda kutafuta vyeo sana. Na havijaanza leo. Wale waliotutangulia vilikuwepo. Ndio maana hakuna jambo jipya chini ya jua. Naomba uchukue kalamu yako, uchukue Biblia yako, tutachangia maandiko ndani ya Biblia. Tuangalie ugomvi wa Abrahamu na Lutu. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 7 hadi wa 9. Mstari wa 7 unasema hivi: kukakuwako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa kati ya nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Mstari wa 9 unasema hivi, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Angalia, kuna wachungaji wengi wameanza na makanisa, lakini hadi leo makanisa hayo sio ya kwao, yanaongozwa na watu wengine. Lakini usikate tamaa mahali ulipo. Ukifungua kanisa, fungua. Wakikudhulumu sawa, haina shida. Fungua lingine. Wakikudhulumu haina shida. Fungua lingine. Usikate tamaa, kwa sababu wanayokudhulumu Mungu anawajua na Mungu anawaona. Mbele yako ni pazuri. Haiishii hapo tena. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliyo hai. Tusome tena kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Inasema hivi, mstari wa 19: watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakitia jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Maana yake ukifungua kanisa watakudhulumu, usijali. Mstari wa 21 unasema hivi, wakachimba kisima kingine wakagombana na hicho tena, akakitia jina lake Sitna. Akachimba kisima cha tatu. Ndugu zangu, amechimba cha kwanza, cha pili, mpaka cha tatu. Sasa na wewe fungua kanisa la kwanza, la pili, la tatu vile vile, usikate tamaa. Ndugu zangu, kazi ya Mungu sio mchezo. Halafu nataka tujadiliane tena na tushauriane, kwa sababu watu wengi wakiona nasema na wakemea watu Na wasema hadharani, wanasema mimi ni mjinga, mara na hukumu. Sasa nataka uchukue kalamu yako tuchangie maandiko tunayoyakuta kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Unasema hivi, mstari wa 19: usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Mstari wa 20 unasema hivi, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sasa mimi nikisema tumkemee mchawi, tumkemee muuaji nini na nini, wanasema mimi niko na hukumu. Mimi sijaandika Biblia. Biblia nimeikuta. Ndugu zangu, tuzidi kusemesha ukweli, kukemea mbele za watu, kuwasema we ni mchawi, watu wawajue na watu wengine wajue. Sasa nayo yasema mimi sio eti najitunzia kichwani. Watu wengi wanasema wewe unaongea kwa sababu unatoa kichwani. Soma Biblia, yameandikwa. Sijui wewe unasoma Biblia gani? Inawezekana wewe sijui Mungu anayekuongoza ni Mungu wa aina gani. Halafu tusifikishe hapo tu, tuendelee tusome kitabu cha Timotheo sura ya kwanza, oh no, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5 hadi mstari wa 9. Mimi nitasoma mstari mmoja tu. Nitasoma mstari mmoja, wewe nataka kumalizie. Mstari wa 5 nasema hivi: na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Wenye wamekosa akili, wamekosa ukweli, wao wanatafuta faida, na wengi ndio wamejaa dunia tunayoishi. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mimi nawapenda sana. Ndio maana nawashauri na waelekeza, natumia na maandiko, kwa sababu mnatumia maandiko, sijui maandiko hamuyaoni, sijui mnayapitiliza, mnakaushia. Mimi siwaelewi vizuri. Unaona? Biblia ni moja hiyo. Ndiyo tofauti, ziko tofauti. Lakini mistari mimi nayotoa, kweli wewe ukisoma Biblia yako mistari hiyo huioni, maandiko huyaoni. Kwa nini wachungaji kuna kuwepo ugomvi? Ukiona mchungaji mwingine anakuja kubishana na wewe, omba, mwambie Bwana, Mungu wako na Mungu wangu. Inawezekana Mungu wako sio Mungu wangu, inawezekana Mungu wangu sio Mungu wako, kwa sababu kila mtu anajua jinsi alivyoitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Kuna wanaoitwa na Mungu aliye juu mbinguni, kuna wanaoitwa na ule ibilisi shetani. Walioitwa na ibilisi shetani ndio hao hao wana ugomvi, ndio hao hao wanatafuta faida zao, ndio hao hao hawako tayari kuchukua mizigo ya watu wengine. Na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.